Yo, what you know what it is, jina langu ni King Mohamed na hii ni Kokoriko Online TV. Kama mjiunge mara kwanza, fanya kutufollow kwenye social media zetu kama Instagram pamoja na YouTube. Pia tupo na Get to Know na kufanya hivyo hivyo kutufollow na pia kusubscribe kwenye Instagram yetu pamoja na YouTube yetu. Bana, niko na Black Queen, miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika A Town. Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Naona amekuja kufanya mambo fulani hivi.
Maukali hapa hivi. Kwa mwanetu Karim Kucha stylish. Anakimbiza chuga nzima, kila mtu anaelewa.
Nakubali. Na maandalizi ya kitu gani kwenye muonekano huu hapa?
Tunahama nchi kidogo ya kwa muda mfupi, then tukirudi ya yani surprise siwezi nikasema, lakini ni exclusive ya kuhama nchi kidogo, lakini ni kikazi zaidi.
Kazi za muziki au tofauti na muziki?
Ya ni music, ni music.
Bana, nikiangalia kuna interview moja mlifanya na Fido mkapo mko redioni. Ni miongoni mwa wasanii ambao alitokea kukupa mashavu makubwa sana. Wewe Fido unamzungumziaje?
Ni mtu poa tu. Ni mtu poa hivyo naweza nikasema.
Na harakati kufanya na Fido ulianza naye lini na mpaka sasa hivi una muda gani?
Na kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Ya tulikuwa tunafanya kazi, la kwa sasa hivi tumestop kidogo kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini Mungu akijalia mbeleni tunaweza tukaendelea, lakini kwa sasa hivi sifanyi naye tena kazi. Sasa hivi niko mimi kama mimi.
Na ulikuwa kwenye record label yake ama
Yes, nilikuwa chini ya Vato Local Red Nation. Ila kwa sasa hivi hivyo niko mwenyewe.
sasa hivi uko mwenyewe vipi kwenye usimamizi wako? Kuna mtu anakusimamia au wewe uko mwenyewe?
Yeah, ni exclusive ila ni record label naweza nikasema. Yeah, nishaipata. So tupo bado kwenye maongezi, ndio maana sisi nikaiongelea in deep sana. Yeah, ila nitaviweka wazi soon tu, as soon as possible.
Soon as possible. Mlienda Dar es Salaam kufanya interview na mwanetu Don.
Yeah.
Na kwenye mapokezi ya interview ile kulikuwa na Baraka Da Prince. Wewe kama wewe ni miongoni mwa wasanii ambapo uliweza kumtetea Baraka Da Prince kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Wewe kwa nini uliamua kufanya kitu cha namna ile?
Kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake. Unajua unaweza kuona kitu fulani ni sahihi kumbe sio sahihi, na kuna kile hivi gani kila mtu ana nini naweza kusema. Ana the way anaona. So kama kwake ni kitu fresh tu amefanya.
Kitu fresh.
Katisha ndio.
Kama unamsupport kabisa katisha.
Katisha sana. Sababu as long as moyo wake una amani alivyofanya hivyo ni fresh sana.
Hivi ushaendaga studio ukamkwaza kidogo producer naye akaamua kufanya kitu cha namna ile akaondoka studio?
Inategemea. Nimekulipa au sijakulipa. Mimi kama nimekulipa afu ufanye hivyo, nikana kwamba utaenjoy.
Kama utamfaje, utamkata makofi?
Labda leo nimekuomba. Nimekuomba tufanye ukaondoka fresh. Ila kama nimekulipa mimi usichezee hela yangu hata siku moja. Na kwanza silipi kabla sijarekodi.
Aulipi kabla?
Silipi kabla sijarekodi mimi.
Hauwezi kutoa hata advance?
Sitoagi. Na rekodi kwanza, nakupa hela yako naondoka.
Wacha. Bana, project zako kwa mwaka huu hapa zimekaaje?
Ziko fresh, namshukuru Mungu, album inakuja as soon as possible. Mungu mkubwa. Ya hivyo watu wataona mengi, tunasema zote ni my exclusive. Waoni nimetoa dread. Wale wanazoea wanaona kwenye mkono dread, lakini sasa hivi nimeshatoa hadi dread. Kwa hiyo watu wakae tu ready.
Na albamu itakuwa na nyimbo ngapi na jina la albamu itakuwaje?
Na ni exclusive.
Exclusive.
Yes.
Hata idadi ya nyimbo ni exclusive.
Yeah.
Why kila kitu inakuwa ni exclusive?
Kwa sababu unajua management za kibongo sasa na za nje. Za nje unaweza kuongea kitu ukaona ni sawa, kumbe kule hivyo wanakuwa hawapendi kufanya sababu wenyewe pia hawajaongelea chochote kuhusu mimi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi nikaongelea chochote pia.
Okay, kwenye albamu yako wasanii gani ambao umewashirikisha umewapa mashavu kwenye albamu?
Ni wakubwa sana. Ma superstars wa kutosha.
Wa Tanzania au nje ya Tanzania?
Wa nje ya Tanzania wa kutosha.
Nje ya Tanzania kutosha.
Wa kutosha.
Kwa hiyo waambie mashabiki zako wategemee kitu gani?
Wakae tu ready, wasisahau kunifollow Instagram blackqueen_tz na YouTube Black Queen TZ. Hivyo tu inatosha, utaona mengi sana.
Bana Black Queen, kuna mashabiki zako wanakutazama kwa muda huu. Fanya jambo, hebu wape kionjo chochote.
Kionjo, hawaende YouTube.
Waende YouTube. Wape kidogo tu.
Kidogo tu. Siku nyingine. Ila wakienda YouTube watatisha zaidi, ma Black Queen, ma freestyle huko kule ya kutosha.
Wacha.
Yeah.
Kwa kumalizia, nini unaambia wadau wa muziki?
Wasupport tu. Wasupport artists wanaokuja waliopo, acha ubaguzi hivyo.
Na msanii gani wa kanda kaskazini wa kike unamkubali?
Black Queen.
Black Queen. Why Black Queen?
Kwa sababu ndo mimi hapa.
Sababu ndio wewe hapo.
Man.
Bana, jina langu ni Sir King Mohamed, niko na Black Queen. So subscribe, ku like na comment. Mpaka next time, I'm out. Ciao.